That's right, Shadeia mtoto mzuri, Miss Rocks mwenyewe. Leo kwenye one on one interview upo na nani mama?
Ni msanii wa Singeli, lakini kitu ambacho ni kizuri zaidi kimenivutia leo ni kuja na haya mavazi ya kiasili only because ana ngoma ambayo amemshirikisha Wanne Star inajulikana kama Asili Yetu. And of course amekuja kiasili asili. Mpaka mimi mwenyewe nikauliza vipi rasta zimenyolewa? Karibu sana kwenye Clouds TV.
Asante sana, asante sana. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Niki awamu nyingine au ni msimu mpya kabisa wa Sholo Mwamba, na leo hii nipo Clouds. Namshukuru Mwenyezi Mungu ya.
Juzi kati nilikuona kwamba una launch your brand inajulikana kama Sholo the Rock. Umeona, na ni t-shirts ulikuwa unaziuza. Do you think kwamba hiyo hatua ambayo umeifanya itakuingizia kipato, kwa sababu tunajua kwamba wasanii wakiwa na brand zao kuziuza inakuwa ni kwamba ni kipato chenu chengine ukiachana na mziki. Lakini wewe kama Sholo Mwamba ambaye unafanya mziki wa Singeli umekuja na Sholo the Rock, hebu tuambie kuhusiana na mchakato mzima kuhusiana na hii brand yako.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kipindi Singeli naanza kutoka, unajua vitu vingi sana vya muziki nilikuwa sivijui. Na ukiangalia mimi sijasomea sehemu yoyote ya muziki na Singeli imekuja tu, umeona. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli, kwa sababu sasa hivi imekuwa kama ni sehemu ambayo ni kubwa kwetu, ni sehemu ya kujipatia riziki kwa sisi na watu wengine ambao wapo mtaani wanaweza kutumia nafasi hii ya kuimba muziki wa Singeli na wakawa wanapata kipato. Kwa maana hiyo nilivyoanza muziki nilikuwa sivijui vingi, lakini nimeishi katika muziki, nimekutana na watu wengi wananifundisha jinsi ya kufanya muziki, umeona. Kwa maana hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, kuna upeo kidogo ambao niloupata na nimeweza kufikia malengo haya. Umeona, hivi ni vitu ambavyo mwanamuziki yoyote ambayo ukitaka kabisa uwe mwanamuziki lazima uwe na lebo yako, umeona, uwe na brand yako. Kwa maana hiyo mimi nimejipanga kwa muda mrefu sana na kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kipindi cha kati wakati nipo kwenye kampeni nilipata bahati, umeona, kumchezesha hayati, umeona rais ambaye alikuwa wa Tanzania hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwangu mimi kuja kuendo kile kitu, kwa sababu kupata nafasi kama ile kwangu mimi ilikuwa ni kitu kusema kama nimevishwa taji sasa la kwenda kuonyesha watu kwamba natakiwa nitangaze Tanzania, natakiwa nitangaze mziki wangu wa Singeli na utangazaji mziki wa Singeli. Kwa maana nitoke kule nilipotoka nije sehemu nyingine. Kwa maana hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu, watu wangu nilikutana nao, namshukuru meneja maneno ambaye ni mtu mwenye upeo na kuweza kuturudisha tena katika sehemu nyingine, na ndio maana unaona leo hii nimeweza kumshirikisha Wanne Star, umeona, nakuwa na brand yangu. Kwa maana hiyo mwanamuziki yoyote lazima awe na vitu kama hivyo.
Why Wanne Star, why umekuja kiasili hivyo kwenye Singeli? Kwa nini umefuse? Yaani hapa nataka nijue sababu
Sababu kabisa kwanza ni kuonyesha Singeli yenyewe ni nini. Singeli yenyewe ambayo ndo muziki ambao kusema kweli ulikuwa unafanywa na mzee Wanne Star. Umeona, kwa sababu ni muziki ambao asilia, lakini yeye ametengeneza muziki wake kwa kutumia kacha ambayo ameweza kuibuni yeye tu. Umeona, lakini ipo ndani ya Tanzania. Kwa maana ukiangalia Singeli ni muziki wanacheza makabila wote. Kabila lolote ambalo lipo Tanzania wanacheza muziki wa Singeli. Kwa maana hiyo basi ni muziki asilia. Sasa lazima tuonyeshe ile asilia yetu. Kwa maana hiyo icon wa Singeli ni nani? Icon wa Singeli ni Wanne Star. Umeona, kwa maana hiyo Wanne Star sasa hivi kama unavyojua ni msanii wa zamani, yupo kwenye industry ya muziki. Kwa maana hiyo kuna mtu kama Sholo Mwamba. Sholo Mwamba unapoimba muziki, icon wako ni nani? Kwa maana hiyo na mimi icon wangu ni Wanne Star. Na ndio maana unaona leo hii nimerudi tena kwa msimu mwingine mpya kwa kuwaonyesha Watanzania kwamba Singeli yenyewe kabisa asilia ipo hapa hapa Tanzania na ilikuwa inafanyika tokea muda tu. Na ndio maana unaona kuna Singeli inavyopigwa, kuna mchiriku ndani, kuna vanga, kuna ngoma sijui baikoko. Kwa maana hiyo na yani kabila lolote la Tanzania linacheza muziki wetu wa Singeli. Kwa maana hiyo ilivyokuja wazo la kuja kufanya na mzee wa Wanne Star, tuliangalia wapi tunatakiwa sasa tuende tukautambulishe muziki wetu, wapi tunalenga kwenda. Umeona, ukimwangalia Wanne Star ni mtu ambaye ametambulisha muziki wa asilia sehemu nyingi sana, amechukua tunzo nyingi. Kwa maana hiyo yeye ndo mwenye muziki wake wa Singeli. Sasa tunauchukuaje ule muziki wake na tunawakumbushaje watu kwamba ndo muziki wenyewe ambao tunatakiwa tuimbe? Na tumemtafuta Wanne Star na kurudia ngoma asili yetu, kuitengeneza tena katika mandhari ya Singeli na kuwaonyesha watu wengine ambao wanafanya muziki wa Singeli kwamba Singeli yenyewe ni hii hapa kabisa.
kabisa. Swali la mwisho, nadhani Singeli inalipa mpaka dakika hii.
Ya, kusema kweli Singeli inalipa.
Inalipa sana kwa sababu kama light ingekuwa ilipi basi leo hii hata mimi usingeniona bado naendelea na harakati hizi za muziki. Kusema kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu sana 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 kwa sababu je, isingekuwa singeli, je ningekuwa wapi sasa kwa kipindi hiki, ningekuwa nafanya kazi gani? Umeona? Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, ni mziki tu ambao umetokea mtaani. Kwa maana hiyo sisi wasanii tunatakiwa tuwaonyeshe sasa Watanzania kwamba tuna uwezo wa kufanya hivi, na mziki wetu ukawa mzuri, ukatoa nasaha kwa watu, ukaburudisha kwa watu, na kesho na kesho kutwa tukapelekwa na sisi kwenye matunzo huko kama kina Wanne Star walivyochukua matunzo, na kesho kesho kutwa kama Sholo Mwamba anachukua matunzo na mimi nikarudi nazo hapa. Kwa hiyo mziki wa singeli una faida kubwa sana. Kuwaomba tu Watanzania waendelee kutusapoti, na wasanii ambao wanafanya mziki wa singeli basi wanapoimba mziki wetu wa singeli watafute contact nzuri kabisa ambayo itaweza kuonyeshwa kwa watu kwamba una ukubwa gani.
Okay, asante sana. Cha mwisho cha kumalizia?
Cha kumalizia kabisa, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kufikia hatua hii. Naomba Watanzania waendelee kunisupport mimi Sholo Mwamba, Mwamba Geu Chuma Nondo Stili Waya. Kingine namshukuru mzee wa Wanne Star, ni mzee kusema kweli ambaye tuliweza kumpelekea wazo letu na akaweza kutukubalia. Na mshukuru Mwenyezi Mungu tumeshuti video kali, audio nzuri, Mesen Selekta ambaye ni mtu ambaye amefanya audio. Kwa maana hiyo nawashukuru wote ambao wanaendelea kunisupport. Namshukuru meneja Maneno pamoja na kampani yote ya Sholo the Rock. Namshukuru designer wangu Lomi ambaye ana design vitu vyote hivi. Namshukuru photography wangu ambaye ni Sam. Kwa maana hiyo nawashukuru watu wote ambao wanasupport kazi yangu. Namshukuru DJ Tito ambaye tokea muda mrefu nipo naye mpaka leo. Kwa maana hiyo nashukuru timu yangu yote ipo pamoja na mimi. Waendelee kuangalia muziki mzuri, asili yetu hiyo hapo.
Sawa Sholo, umeeleweka vizuri mzee baba Mwamba Geu, umeeleweka kwenye hilo. Lakini sio kwamba yuko peke yake Sholo Mwamba leo kwenye Clouds ya Clouds TV kwenye one on one interview. Wanne Star pia yupo hapa. Wane, mimi nataka nijue kitu kimoja kabla hujaendelea na Shade. Hivi wakati Sholo Mwamba anakuletea ili wazo kwamba mfanye muziki wa asili mfanye pamoja, ulipokeaje ili wazo kutoka kwa Sholo Mwamba Wane?
Kwanza mimi nimemsifia sana huyo kijana, nimeona kwanza ana akili, anaangalia mbali. Kwa sababu usanii wetu kuna kipindi una mwisho, lakini kuna vitu kifanya vinakuwa havina mwisho. Ni kama wenzetu South Africa wanalizishana hivi. Kwa hiyo alivyokuja kuniletea miwazo hili, nilifurahi sana, nikamjitolea kwamba mimi sikuchaji chochote kile. Wewe twende tufanye kazi. Ndio.
Okay. Na kabla Sholo Mwamba kukutafuta, wewe mwenyewe ulikuwa unajishughulisha na nini huko? Because ni muda mrefu sana kukusikia, kukuona. Mimi mwenyewe nimekuona leo baada ya muda mrefu. Majoka sijui umeyabeba, sijui umeyaacha.
Sanaa mimi naendelea, ila nilibadili mfumo. Baada ya kuona redio zetu zote sasa zimekaa vijana, hampigi mziki ya kacha, hamna vipindi vya kacha, tukaibadilisha, tukakimbilia kwenye mahoteli ya kitalii na shughuli za serikali. Kwa hiyo mimi unapatikana kwenye mahoteli ya kitalii sana. Kwa sababu kuna ukitegemea sasa kwenye maredio wameshatukimbia sisi watu wa kacha. Na sisi tukabidi tubadilishe mfumo, tukimbilie kwenye mahoteli ya kitalii.
Okay, wanasema kwenda na trend na kwenda na mfumo. Kwa nini sasa wewe ulivyoona hivi bwana, sasa hivi wamekimbilia, sisi wazee tumekimbiwa, wanaenda kwa vijana. Kwa nini kidogo na wewe usifanye jambo ili kwenda sawa na trend? Huwezi kurudi kwenye ule ujana, lakini unajua sanaa yetu tuna, yani inabidi tu twende nao sawa, upepo unavovuma na sisi twende nao sawa. Kwa nini wewe mwenyewe kuona kwamba bwana, sasa kwa vile upepo uko hivi, acha na mimi niji adjust niende nao sawa, lakini ukakimbia?
Mimi hapa nataka nikuthibitishie kwamba kacha haina mwisho. Yaani kacha watakuja vijana watafanya vitu vyote, lakini kacha haina mwisho. Sasa na mimi tena nikisema nibadilike nitakuwa nimeipoteza kabisa, kwamba waona sasa mpaka Wane mwenyewe amekimbia. Ndio maana naona kina Shalo wanakumbuka kwamba kuna kitu chetu, kwa sababu ni kama vile narudi kwa baba na mama na babu. Unaona, ndio nimependa sana kwamba mimi siwezi kubadilika kwenye kacha, hata mtu kimbie, lakini mimi sitoki kwenye kacha. Ndio asili yangu.
Niambie kuhusiana na asili yetu ipoje?
Mimi nimependa kwanza mfumo wake wa nyimbo yake ya asili yetu, kwa sababu imeenda mfumo wa singeli. Na nashauri sana vijana wamwige mwenzao. Unajua singeli imeonekana muziki wa kiuni unavyoonekana.
Hapana.
Lakini sasa naona Shalo anaonyesha mfano hai kwamba hapana, huu muziki ni wa watu wote, sio wa vijana tu, watu wazima, wazee na wanaweza kusikiliza. Lakini wengi wazee wakisikia singeli wanaona sio muziki wake, anafanya nini? Ana mute. Lakini sasa nimependa huu ujumbe wa Sholo Mwamba unafikisha ujumbe kote kwamba mpaka Wanne Star yupo, mpaka kumbe muziki sasa unasikilizwa na kila mtu. Ndio.